Katika kitu ambacho kimeondoshwa. Takdiruhu, kukadiriwa kwake, astainu bibismillahi rrahmani rrahim, naomba msaada kwa kupitia bismillahi rrahmani rrahim, au abtadiu bibismillahi rrahmani rrahim, au ninaanza kitabu changu, au ninaanza barua yangu, au ninaanza kazi yangu hii ambayo nataka kuifanya, naanza kwa bismillahi rrahmani rrahim. Tabarrukan biha, hali ya kutafuta baraka kwa kuanza na bismillahi rrahmani rrahim, jambo lako linakuwa lina baraka. Wasti'anatan billah, na kwa kuomba msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie wepesi ili jambo lako liweze kwenda vizuri. Fa fi matla'un adhim, katika matla' katika mchomozo ambao ni mtukufu, katika mwanzo ambao ni mtukufu, lilkitabi, katika kuanza, lilkalami, katika kuanza kuzungumza, walilkutubi, na katika vitabu, warasaili, na katika barua mbalimbali. Falinsanu yastainu billah, mwanadamu anaomba msaada kwa kupitia bismillah, fi bidayatiha, mwanzo wake, wayatabaruku, na anapata baraka, anatabaruku bismihi subhanahu wa ta'ala, kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila jambo ambalo limeanza kwa bismillah, jambo hilo linakuwa lina baraka, lakini jambo hilo litaendelea kuwapo kwa sababu ya kuwa na msaada, kupewa msaada na Allah subhanahu wa ta'ala. Kalimatun tushiru ila al-ihtimami bil mawdu'i. Sawa? Tuko sawa hapo? Ni kalima ambayo inaashiria kwenye umuhimu wa nini? Maudhui ambayo inatakiwa kuzungumziwa. Fa idha qala i'lam, mtu anapokuambia kwamba i'lam, famaanahu, maana yake anna al-amra alladhi, hakika jambo ambalo sayulqihi alaika, jambo ambalo anataka kukwambia atalitupia kwako wewe, sayulqihi alaika, anataka kukupa, anataka kukutupia, amrun muhimun, ni jambo muhimu sana. Fahadhihi alkalimatu tadullu ala ahamiyati almawdu'i, asema basi neno hili linafahamisha juu ya umuhimu wa maudhui allati yabda'u biha fihi, maudhui ambayo anaianza. Wa maana i'lam, na maana ya i'lam fi'lu amrin min alilmi, neno hilo limetokana na nini? Alilmi ni fi'li ya kuamrisha, lakini imetokana na neno alilmu. Ai ta'allam, maana yake ni kwamba jifunze. Walilmu, na elimu, huwa idraku shay'i, elimu maana yake ni kukidiriki kitu. Sawa jamani, eh? Wa maana walilmu huwa idraku shay'i, elimu ni mtu kukijua kitu, ni kukidiriki kitu. Ala ma huwa alayhi fil waqi'i, kama kilivyo ulimwenguni. Ni kukijua kitu kama kilivyo ulimwenguni, namna watu wanavyofahamu. Au tasawwuru shay'i, au kukipiga picha kitu, ala tibqi alwaqi'i, juu ya kuendana na ulimwengu na dunia ilivyo. Wa idraku shay'i, na kukidiriki kitu au kukipata kitu, ala khilafi ma huwa alayhi, Kinyume na vile kilivyo fil waqi, katika ulimwengu, au tasawwuru shay'i, au kukipiga kitu picha, ala khilafi alwaqi'i, kinyume na ulimwengu unavyofahamu, fahuwa aljahlu, huo utakuwa ni nini? Utakuwa ni ujinga. Wa huwa dhiddu alilmi, nayo ni kinyume na nini? Na elimu. Leo duniani mtu tunaposema kwamba fulani bwana ni alim, anajua, akajitokeza mtu mwingine akasema jamani, mimi na mimi vile vile najua, nafahamu, naweza kutibu, ni daktari labda hospitalini, na mimi ni nani? Ni daktari, naweza kutibu. Lakini hana chochote kinachoonyesha kwamba yeye ni daktari, hana certificate, hana cheti chochote, lakini anakuambia kwamba mimi ni nani? Nimesomea udaktari. Hivi kweli dunia itamwelewa kwamba huyu jamaa kweli amesoma ni daktari? Haiwezekani hata siku moja. Ni kitu ambacho kinaenda tofauti kabisa na ulimwengu. Ulimwengu utamuona kwamba huyu mtu ni nini? Huyu mtu ni jahili, ni mjinga. Anasema qauluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu hichi aliposema rahimakallahu, Allah akuhurumie. Hadha duaun litalibi ilmi, hii ni dua ambayo anaombewa mtafutaji wa elimu. Talibi ilmi, mwenye kuitafuta elimu anaombewa dua hiyo. Fasheikhu, shekhe mwenye kitabu hichi, yad'u litalabati ilmi, anawalingania wenye elimu, anawaombea wanaoitafuta elimu. Anawaombea watu gani? Wenye kuitafuta elimu. Bi an yarhamahumullahu, Allah subhanahu wa ta'ala awahurumie. Wa an yulqiya alaihim rahmatahu subhanahu wa ta'ala, na awape huruma zake, awatupie, awape juu yao huruma zake subhanahu wa ta'ala. Anasema fahadha fihi talattufu min almuallimi bilmutaallim, na hapa inaonyesha kwamba kuna upole, upole ambao unatoka kwa nani? Kwa mwalimu, upole ambao unatoka kwa mwalimu kwenda kwa mwanafunzi. Wa annahu yabda'u bilkalami at-tayyib, na kwamba mwalimu anatakiwa kuanza kuzungumza na wanafunzi maneno mazuri. Waduai as-salihi, na aanze kuwaombea dua ambayo ni nzuri. Hatta yuathira dhalika fihi, mpaka liathiri hilo kwa mwanafunzi, jambo hilo limuathiri mwanafunzi. Wayuqbila ala muallimihi, na amwelekee mwalimu wake. Maneno mazuri, mwanafunzi anahitaji kuambiwa maneno mazuri na mwalimu wake, maneno ambayo yanampa moyo wa kuweza kuendelea kusoma, maneno ambayo hayamkatishi tamaa. Wakati mwingine mwalimu anaweza akatumia maneno magumu magumu, wewe naye si umetokea hapo na kichwa kigumu, wewe ulikulaga nini? Zamani nakumbuka alikuwa anaambia ukiwa na kichwa kigumu anasema wewe ulikuwa unakulaga vichwa vya kuku. Ndio maana kichwa kigumu haufahamu kitu. Sasa mwalimu hatakiwi kumwambia mwanafunzi maneno ya namna hiyo. Anatakiwa mpe moyo wa kwamba na yeye iko siku ataweza, na yeye iko siku atakaa mbele ya wanafunzi wake atafundisha, na yeye iko siku ataweza kusimama na kutoa hutuba msikitini. Almuhimu ni kwamba anatakiwa kumpa na mwalimu mwanafunzi nini? Moyo, ili aweze kujitahidi katika masomo yake. Amma idha badaa almuallimu bilkalami alqasi walkalami ghairi almunasibi, ama ikiwa ataanza mwalimu kwa maneno masusuavu, maneno magumu magumu, walkalami ghairi almunasibi, na maneno ambayo hayanasibiani kabisa na jambo la kusoma, fa inna hadha Yunaffiruhu, jambo hilo linamkimbiza mwanafunzi na kumkatisha tamaa, litamkimbiza. Kuna mwalimu mmoja alipewa kazi ya kufundisha akina mama. Basi akawa anawafundisha akina mama, anawafundisha akina mama. Siku moja akawaambia maneno magumu sana. Hao ni watu wazima wanawafundisha, mtu hajajifunza siku nyingi, hata matamshi ya kutamka hata hiyo Qur'ani yanakuwa ni magumu. Akaambia siku moja, akaambia hivi, mliona wapi kisiki? Mnajua maana ya kisiki? Hata ukikimwagilia maji eti kitafikia maana kisiki kiote majani. Kisiki ni kile ambacho kimeshakauka mpaka kwenye mazizi yake. Kimekauka mpaka kwenye mizizi. Mliwahi kuona wapi jamani mtu anamwagilia kisiki alafu kisiki hicho kikatoa nini? Matawi. Mliwahi kuona? Ambia hapana. Hiyo ndio nyinyi. Hiyo hata mkifundishwa siku hamtaweza kujua chochote katika dini nyinyi. Anawakatisha tamaa, watu wakaondoka wakaacha ile darasa kwa maneno haya ya kuwakatisha tamaa. Mwalimu hatakiwi kuwakatisha tamaa wanafunzi. Falwajibu ala almuallimi, jambo ambalo ni wajibu kwa mwalimu, wa ala man yad'u ila Allah, na jambo ambalo ni la wajibu kwa yule ambaye analingania, kwa yule ambaye analingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala man ya'mur bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, na kwa yule ambaye anaamrisha mema na kukataza mabaya, atalatufu, awe ni mpole, biman yukhatibuhu, kwa yule ambaye anamsemesha na kumfikishia ujumbe, biduai, kwa kumwombea dua, Allah kufungulie, Allah akupe ufahamu, wathanai alaihi, na kumsifia. Ulikuja ukiwa ulikuwa haujui, lakini sasa tayari umeshaanza kujua baadhi ya mambo, unamsifia. Hata kama hawezi, mpe moyo kwamba umeshaanza kuwezaweza. Walkalami lin, na maneno malaini. Fa inna hadha ad'a lilqabul, hakika jambo hilo linapelekea zaidi kukubali. Ha? Hakika jambo hilo ad'a linapelekea zaidi lilqabuli, yani kukubalika kile ambacho unakifikisha. Lakini mtu unafikisha ujumbe, unawaambia watu maneno makali makali, ha? Hata suna kipindi cha mwanzo ilikuwa inaonekana ni kitu kibaya kutokana na usulubu ambao ulikuwa unatumiwa na watu. Watu walikuwa wanatumia maneno mabaya. Yaani mtu anapoonekana anaburuza, ana suruali ndefu mpaka chini, ambia vipi bwana, naona leo uko kwenye hedhi. Eti kwa sababu anayeburuza ni nani? Mwanamke ndiye anaburuza. Mwanamke anatakiwa nguo yake iende mpaka chini. Sasa akimuona mwanaume naye nguo yake anaburuza, anambia sasa vipi bwana, naona leo uko kwenye siku zako. Sasa mtu hata kama angekuwa ni mwenye kukubali, atakubali kweli? Ni usulubu mbaya. Ndio anamwendea alionyoa ndevu, amekwangua kabisa ndevu zake. Ambia sasa, mbona kidevu chako ni kama tako? Sasa huyo mtu ukimwambia maneno hayo atakukubalije? Inakuwa ni ngumu, ataondoka. Mtu mwingine utakuta ni mtu mzima anaambiwa maneno hayo na kijana mdogo mdogo tu. Haifai. Kwa hiyo inatakiwa anayelingania, mwalimu anayeamrisha mema na kukataza mabaya, atumie maneno mazuri, maneno laini. Kwani Allah alipomtuma Musa na Haruna waende wakamlinganie Firauni, Firauni si ilikuwa ni kafiri kabisa. Alipomtuma alimwambiaje? Aiwa, qawlan layyina, nendeni mkamwambie maneno laini. Huyu ni kafiri. Sasa sikwambie mtu ambaye yuko msikitini. Kwa hiyo maduati na nyinyi mnaandaliwa kuja kuwa maduati, mnatakiwa mfanye nini? Tumieni maneno mazuri katika kuwalingania watu, watu watawakubalini.
Almuanidu, ama mpinzani, walmukabiru, na mwenye kiburi, fahadha lahu khitabun akhar, hawa wana namna ya kusemeshwa, namna nyingine ya kusemeshwa. Lahu khitabun, wana namna ya kusemeshwa, akhar, namna nyingine. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema wala tujadilu ahla alkitabi, na wala msijadiliane na watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manaswara, illa billati hiya ahsanu, isipokuwa mjadiliane kwa yale yaliyokuwa mazuri. Illa alladhina dhalamu minhum, isipokuwa wale ambao wamedhulumu miongoni mwao. Waqulu amanna billadhi unzila ilaina, semeni muambie ya kwamba hakika sisi tumeyaamini yale ambayo yameteremshwa kwetu sisi. Wa unzila ilaikum, na yaliyoteremshwa kwenu nyinyi sisi tunayaamini. Wa ilahuna wa ilahukum, na Mola wenu na Mola wetu na Mola wenu, wahidun, ni mmoja. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake yeye, kwa huyo Allah subhanahu wa ta'ala, sisi ni wenye kujisalimisha. Fahimtum? Falladhina dhalamu, ama wale ambao wamedhulumu, min ahli alkitabi, miongoni mwa watu waliopewa kitabu, waanadu wakabiru, na wakafanya inadi, wakafanya upinzani na wakaleta kibri. Haulai la yukhatabuna billati hiya ahsan, hawa hawasemeshwi kwa maneno yaliyokuwa mazuri, bal yukhatabuna bima yardauhum, bal watasemeshwa kwa maneno ambayo yatawatisha. Waambiwa maneno ambayo yatawatisha ili waondoke katika upinzani na waondoke kwenye tabia hiyo ya nini? Ya kiburi. Sawa jamani, eh? Qala ta'ala, Allah anasema ya ayuha nabiyu, ewe nabii, jahidil kuffara, pambana na makafiri, wal munafiqina, na wanafiki, waghlud alaihim, na kuwa ni mgumu kwao. Kama ni maneno, zungumza maneno magumu, kuwa ni mgumu kwao, usiwe mlaini laini kwa wanafiki na makafiri. Fahimtum? Wa ma'awahum jahannam, na makazi yao na mashukio yao. Wa ma'awahum jahannam, na mashukio yao ni katika moto wa jahannam, watashukia motoni. Wa bi'sal masir, na ni mashukio mabaya kabisa, na ni mashukio mabaya kabisa. Almunafiquna walmujahiduna almunafiquna la yujahaduna bisilahi, wanafiki huwa hawapigwi kwa maslaha. Wanafiki kwa sababu wako katika safu ya Waislamu, hamwezi mkachukua silaha mkaanza kuwaua kwamba huyu ni mnafiki tunamuua na huyu ni mnafiki tunamuua. Wa innama yujahaduna bilhujja, hakika wao huwa wanapigwa vita bilhujja. Kwa nini? Kwa hoja, walkalami, na maneno, waraddi alaihim, na kuwapiga radi, wajibu, bilghilza, tena kwa nguvu, rad'an lahum, kwa kuwakemea, watamfiran linnasi, na kuwakimbiza watu, watamfiran linnasi, na kuwakimbiza watu, anhum, waondoke kwao wao. Waqala ta'ala fihim, na Allah anasema kuhusiana na watu hao, waqul lahum fi anfusihim, nasema uwaambie wao katika nafsi zao, qawlan baligha, maneno Maneno yenye nguvu, maneno makali, qaulan baligha, maneno makali. Tumia maneno makali ili waweze kukaa katika mkao wa sawa sawa, wasichezee dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haulai lahum khitabun khasun, makafiri na munafiquna wao kuna namna ya kusema nao ambayo ni makhsusi kwa wao, liannahum ahlu inadin, kwa sababu wao ni watu wapinzani, wa mukabira, na ni watu wenye kiburi, wala yuriduna alhaqa, na wala hawaitaki haki, yuriduna tadlila nnasi, wao lengo lao ni kutaka kuwadhalilisha watu. Fahaulai yukhatabuna bima yaliqu bihim, hawa wanasemeshwa kwa maneno yanayoendana na wao. Wanaambiwa maneno yanayoendana na wao, waambiwa maneno makali makali, wapigwe radi, waambiwa maneno ili waweze kuachana na unafiki wao, lakini pia ili waweze kuachana na nini? Na unafiki. Amma talibu almustarshidu, ama mwanafunzi ambaye anataka mwongozo, fahadha yukhatabu birrifq, mwanafunzi anasemeshwa kwa nini? Kwa upole, warahma, na kwa huruma, walutfi, na kwa upole, liannahu yuridu alhaqa, kwa sababu yeye mwanafunzi anataka nini? Anataka haki, anataka mwongozo, anataka aongozwe. Wa yuridu alilma walfaida, na anataka elimu na faida. Anataka elimu na nini? Na faida. Ambiwa maneno mazuri, maneno malaini, maneno ambayo yanamtia moyo ili asikate tamaa na kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qauluhu, na kauli yake mtunzi wa kitabu aliposema, i'lam rahimakallah, jua Allah akuhurumie. Asema duaun laka birrahma, ni dua ya kuombewa wewe mwanafunzi. Hii ni dua ya shekhe ameiomba siku nyingi, lakini inaendelea mpaka leo hii. Mwanafunzi ambaye ameelekeza macho yake anasoma maneno haya, dua hiyo vile vile inamhusu. Sawa jamani, duaun laka birrahma, hiyo ni dua ambayo unaombewa wewe na huyu shekhe anakuombea upate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha rahimaka Allahu, ikiwa Allah atakupa rehema zake, fa innaka takunu sa'idan biha, hakika wewe utakuwa ni mtukufu. Sa'idan, fa innaka takunu sa'idan biha, hakika wewe utakuwa ni mtukufu, utakuwa umetukuka kwa kupitia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhira. Wewe utakuwa ni mtukufu mno katika watu ambao ni watukufu katika dunia hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wewe ambaye unaweka macho yako katika kuyasoma maneno haya na kuipata dua hii unaombewa na huyu shekhe ambaye ameandika maneno yake siku nyingi sana. Idha dakhalta fi rahmatillah, Sheikh Fauzan anasema pindi utakapoingia wewe katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, wa hadha du'aun min alimin jalilin, na hii ni dua ambayo inatoka kwa mjuzi, jalilin, mtukufu, wa rajulin salihin, na mtu mwema, yurja lahu alqabul insha Allah, inatarajiwa kwako wewe dua hii ikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala, akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo dua hii anayoombewa ni nani jamani? Mwanafunzi. Na ndio mnaombewa nyinyi ambao mmekaa mnayasoma maneno haya, anakuombeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aweze kukupa huruma zake. Mpaka hapo nafikiri leo tuishie hapo. Katika darsa ijayo basi tutakuja kuanza hapo, annahu yajibu alaina taallumu arba'i masail, Kwa leo tutaishia hapo, na kama kuna sehemu labda mtu hajaelewa atauliza. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.